Kinachochangia cheating apart from kuwa sijui ni nini nini, kinachovutia mtu acheat ni tamaa ama ni pesa?
Kwangu kwangu kwa saa hii ni mengi, kwa sababu kuna tamaa, kuna hitaji, kuna tamaa,
Kuna tamaa, yaani naposema tamaa, tamaa ya kimwili na tamaa ya pesa.
ni tamaa ya kimwili, tamaa ya kifedha na tamaa ya macho. Unaona, kuna tamaa mara mingi. Unaona, kwa sababu mimi nina macho, naona. Nikiona kile nimeitamani, hiyo ni tamaa pia. Nikiona hii nimeitamani, lakini sana sana iko kwa wanaume. Unaona, inaonekana kwa wanaume, lakini kwa mwanamke kabla hata aitamani, naweza tembea na wewe kwa barabara, mi nimeshaona kitu lakini na ignore. Lakini mwanaume tu akishaangalia hivi, lazima aigeuze kichwa yake nyuma, aiconfirm tena na airudie.
Kwako wewe sasa, hebu tueleze kile ni nini bila kukosewa uko naye mwanaume mwenzako uko naye, kinaweza kufanya ucheat? Ni tamaa ya kimwili ama ni tamaa ya pesa?
Swali ngumu lakini nitaijibu. Kitu inafanya mimi ni cheat. Si, mimi yani kitu okay, kunisukuma kucheat
Si kitu yenye inafanya, kitu yenye inaweza kukusukuma kucheat ni tamaa ya kimwili ama ni tamaa ya pesa?
kwangu sioni kwa sababu mimi sina tamaa. Na kucheat pia, unaona?
Unajua wewe una
Lazima nikujibu, unaona? Watu ni tofauti.
Ah, ah, okay. Okay, huwezi ruka hizi vitu mbili.
Naam.
Unajua iko hivi, kama wewe si wa Mungu, wewe ni wa shetani. Huwezi kuwa hauko kwa hizo. Kama wewe si mlevi, umeokoka. So, hebu tuambie, kuwa mtu kama Turkana,
Yes, ni true.
kati ya pesa, kati ya tamaa ya pesa, unaona ule mzee ameuza shamba yake, ploti yake, hapa leo ana kitu, na pia kuna tamaa tu akufanyie ile tendo.
Mimi
Wewe unaona ni nini kati ya hizo vitu mbili unaweza chagua ufanye dhambi na kati ya pesa na tamaa?
mimi ni sana kusema kweli, mimi ukiniridhisha kwa kimwili, mimi naridhika. Yaani kumaanisha ukinipenda na kabisa unionyeshe kweli unanipenda, mi pesa itakuja baadaye. Mi haja yangu ni kuridhisha mwili yangu na upendo, ndio, lakini hizo zingine zitakuja baadaye polepole. Bora unipe heshima na penzi ya kweli. Yes, mi naridhika.
Hujaelewa swali. Hujaelewa swali. Swali ni simple. Kuna vitu tatu. Kuna tamaa ya pesa na tamaa ya kimwili. Sisi tunajua wanaume percentage yetu kubwa ni tamaa ya kimwili. Ni nini huwa, ama usiseme wewe, kwa maoni yako vile unaona ni nini inafanya watu wanacheat? Ni tamaa ya kimwili ama ni tamaa ya pesa?
Ya pesa.
Pambane kama mwanamke, kama mtoto wa kike, uwe na akili ya kutafuta kazi na kufanya na kujiheshimu na kujijua wewe ni nani na kujiuliza unaenda wapi, unaelekea wapi, ama ni nini unataka kwa maisha yako. Hiyo tu.
Do you think saizi unaweza pata mwanaume mwenye hana,
Wengi wao wameoa, lakini kuna wanajifanya, unaona, udanganyifu ni udanganyifu.
lakini mwanaume akikuja kukwambia saizi anakupenda, saizi nikwambia nakupenda, niulize niko na bibi, nikwambie niulize kama uko na bibi, utaniambia?
Hapana, siwezi kukuamini.
Do you think saizi vile saizi ni ngumu kupata mtoto wa kike ambaye hana mtoto, ndio vile ni ngumu kupata mtoto wa kiume ambaye hana bibi?
Yes. Yes, kweli. Kweli kabisa.
Ushauri wako kwa wanaume wasicheat.
Mwanzo kuna sahii kuna rank
Ugonjwa imetuletea watu yetu.
yes,
Hatuwezi shika mtu. Ugonjwa inashika binadamu, huwezi shika mtu.
ndio nasema
So ukiikataa unataka nani aichukue? Ugonjwa ni yetu. Unajua ile kitu watu mnasahau by the way, kifo ni kifo. Kupata ajali ni kifo. Kupata ugonjwa unaenda kukufa.
Ni kutembea kwako.
Sasa challenge tu ni kubwa, unaenda kukufa juu faida gani?
sahii naongea na vijana ambaye naongea na kijana ambaye ananisikiza, kijana ambaye anafikiria kuingia kwenye relationship, kijana ambaye ako na future.
Yes.
Vijana hao wameharibika, kuna pesa, wanadanganya wanawake hao.
Yes. Yes.
Kuna ugonjwa, eh?
Ebola ama corona.
Kuna ugonjwa.
Yote. Yote. Iko.
Ugonjwa gani hiyo mseme?
Hakuna ugonjwa sasa hivi imebaki kufikia Kenya.
Sasa
Ugonjwa zimekuja nyingi.
Ugonjwa ni mingi.
Na kila ugonjwa inakuja, Mungu anatupa imani ya kupambana nayo, tunaishinda.
Na tunaishinda.
So ni ugonjwa gani huu?
Sasa mimi nasema hivi, siwezi sema ni ugonjwa gani, lakini kwa najaribu kufafanua ya kwamba nazungumza kijana ambaye ako relationship, hata kama ni one week amejaribu one week, unaona? Sasa akuwe mwaminifu katika mahusiano yake hiyo, asibanduke, huyu mwanamke pia asibanduke.
Katika mahusiano.
Juu hapo kuna ugonjwa ya pili, mnaweza kosana, mwingine shetani aingilie hasira, muuane.
Shikiliana.
Sasa unajua wanawake pia kuna hii shida imetoka kwa mitandao, wanauana, kichwa ime nini hivyo. So relationship pia ni hatari, ni kitu hatari. Utapata mtu ameweka roho yake hapo, so
Danger.
My director, sijui kama unaniona vizuri.
wakati na wanaachana, mwingine anasema nimespend sana, unaona, hatuachani, nimespend sana.
Sawa. Tukatie hapo. Malizia hapo. Tutataka kuingia topic nyingine.
Sasa nikimalizia, kuwa uaminifu kwenye relationship ili mambo isiharibike.
Sawa, kati hiyo my director.